Imeingia makubaliano na serikali ya Japan ya kutekeleza miradi mitatu ya ujenzi wa barabara yenye lengo la kupunguza msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam. Kisa Mwaipyana ana undani wa taarifa hiyo.
Waziri wa Mambo ya Nje ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa, Dr. Augustine Mahiga amesema hayo alipokutana na kufanya mazungumzo na Waziri wa Nchi na Mambo ya Nje wa Japan, Seiji Kihara, ambapo amesema miradi hiyo mitatu ni pamoja na mradi wa ujenzi wa barabara ya juu flyover itakayojengwa eneo la Tazara unaotarajiwa kuanza mapema mwakani, mradi wa ujenzi wa barabara Morocco Mwenge ambao tayari serikali imekwisha anza hatua za awali za ujenzi wa barabara hiyo, pamoja na mradi wa barabara Gerezani mpaka Bendera Tatu ambao pia unataraji kuanza hapo mwakani. Dr. Mahiga amesema kuwa miradi mingine ambayo inatarajiwa kujengwa na Japan ni pamoja na miundombinu ya reli, bandari pamoja na ujenzi wa mitambo ya kuzalisha umeme katika eneo la Kinyerezi.
Kuna maeneo mapya pia katika miundombinu ambayo tunatarajia tuzungumze nao, na miundombinu sio barabara tu, ni pamoja na reli na bandari.
Dr. Mahiga ameongeza kuwa serikali ya Tanzania imeingia makubaliano maalum ya mkopo wa dola za Kimarekani milioni 96 utakaotolewa na serikali ya Japan kwa ajili ya mradi wa ujenzi wa njia ya kusafirishia umeme wa Tanzania kwenda nchi jirani ya Kenya kutoka Singida na Manyara kupitia Babati na Arusha mpaka Namanga. Kwa upande wake, waziri wa nchi wa mambo ya nje wa Japan amesifu ushirikiano uliopo kati ya Tanzania na Japan na kuahidi kuendelea kuisaidia Tanzania katika nyanja mbalimbali za kiuchumi na kijamii.
I came over here today to congratulate on the new Foreign Minister Mahiga and to reconfirm our commitment to support the industrial development and also infrastructure development in Tanzania.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipyana wa Channel 10.